Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii na unajifunza dawa na tiba katika chaneli hii, na kuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapotoa darasa jipya. Karibu sana na wakaribisheni nyote. Mimi si jambo, namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri. Tunaendelea kukutana katika madarasa ya miti na tiba, ambapo leo nimekuletea darasa zuri. Isikilize mpaka mwisho ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya afya ya mwili na changamoto zote za tiba. Karibu sana mpendo mtazamaji, ambapo leo nakufundisha namna ya kutatua changamoto ya kung'atwa na nge. Kama wewe umeshawahi kung'atwa na nge na ukakosa namna ya kupata msaada kwa haraka, lakini pembeni yako una mmea unaitwa mnyanya. Mnyanya tunaufahamu kama ni mmea wa matunda ambao tunatumia kama chakula, na pia mnyanya unatumika kwa vitu vingi sana vya kiasili, lakini watu wengi hawafahamu, wanafahamu nyanya kama ni chakula ambazo tunatumia katika kuboresha afya zetu, lakini majani ya mnyanya ni tiba nzuri ya changamoto ya kung'atwa na nge. Kama ushawahi kung'atwa na nge na ukashindwa kupata suluhisho na ukawa unapata maumivu makali sana na ukawa unaugulia, lakini pembeni yako una mmea unaitwa mnyanya. Chukua majani ya mnyanya yafikiche, yatoe maji maji yake, tafuta wembe ambao ni mpya, uchanje hapo ambapo umeng'atwa na nge, chanja chale tatu. Hizo chale tatu utapaka majimaji ya nyanya. Hayo majimaji ya nyanya utakuwa unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni katika hiyo sehemu ambayo umechanja pale. Utasikia maumivu ni makali, lakini utaendelea kufikicha na utafunga sehemu yako ya kidonda. Hiyo ndo tiba ya majani ya mnyanya katika kutatua sumu ya nge. Sumu hiyo ya nge itapunguza maumivu kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda maumivu yatapungua na utatumia kwa muda wa siku 4. Utakuwa unaweka unafikicha kwa muda wa siku 4 na maumivu ya kung'atwa na nge yatakuwa yameisha. Mpendwa mtazamaji, na kuomba ushare video hii, ulike na kukomenti na pia subscribe kama wewe ni mgeni, na kuomba subscribe. Na pia mpendwa mtazamaji, hiyo ndo tiba ya changamoto ya kung'atwa na nge kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Basi unaweza ukashare na mtu mwingine popote alipo kwenye magrupu na kwenye akaunti zingine zozote. Lakini pia mpendwa mtazamaji, mimi napatikana kwa alama ya kujumlisha 25578723232081. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp kama utaweza kupata changamoto ili uweze kukusaidia. Lakini pia katika masuala ya tiba, masuala ya tiba yanahusiana na masuala yote ya tiba ya mwili, afya pamoja na mambo yote ya kiroho. Kama unasumbuliwa na ndoto, unasumbuliwa na masuala ya kukosa kazi, na unasumbuliwa na changamoto kwenye jamii inayokuzunguka, watu hawakupendi, na pia kama unasumbuliwa na changamoto ya kifedha, unasumbuliwa na changamoto ya ndoa, changamoto ya pesa, biashara, na wale wote wanaosumbuliwa na masuala yote ya kijamii. Basi karibu sana mpendwa mtazamaji, utaweza kupata suluhisho kwa haya yote ambayo nimekutajia hapo, na tutaweza kusaidiana popote ulipo. Utanipata kwenye namba hiyo, uwe nje ya nchi au Tanzania, utaweza kunipata kwa mawasiliano haya WhatsApp au kawaida. Mpendwa mtazamaji wa video hii, nikushukuru. Basi tutaonana katika darasa lingine na nikutakie siku njema. Bye bye. Na